Kabla ya mwezi wa 6 mwaka kesho, majaribio yatakuwa yanaanza kufanyika. Na kitaalam kuna majaribio ya aina kadhaa. Kwanza kuna kujaribu hivi vifaa. Kuna vitu mbalimbali vimefungwa vingi sana. Kwa hiyo huwezi kuwasha mtambo hivi kabla hujavitest na kuhakikisha kwamba vinafanya kazi kulingana na jinsi vilivyoundwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachofanyika ni kutoa umeme kutoka Chalinze kuuleta hapa. Yaani kabla mtambo huu haujatoa umeme kupeleka Chalinze, umeme utatoka Chalinze kwanza kuja hapa ili utumike kutesti mitambo, kutesti vifaa mbalimbali. Kwa hiyo pale Chalinze hivi ninavyozungumza, kituo cha umeme cha Chalinze mwezi wa 7 mwishoni kitakuwa kiko tayari kuleta umeme hapa. Na ile transmission line inayotoka hapa mpaka Chalinze itakuwa pia iko tayari. Kwa hiyo umeme utaweza kutoka kwenye gridi ya taifa kutokea Chalinze kupita kwenye line hii kubwa iliyojengwa, utaletwa hapa. Ukifika hapa utatumika kutesti mitambo hii mnayoiona hapa. Kifaa kimoja kimoja kinatestiwa. Baadaye utatumika kutesti mitambo mikubwa ile ya kuzalisha umeme, kuhakikisha vyote viko sawa. Tukishaona kila kitu kiko sawa, majaribio ya pili yatafanyika kutembeza mashine zile bila yani mnazijaribu zenyewe kwanza. Kama kwa mfano mmeweka shaft, hii shaft inazunguka, iko aligned, imenyoka. Mkishamaliza kila kitu kabisa, sasa ndio inakuja ile test ambayo mnaingiza maji, ndio tunaita wet test. Maji yakiingia sasa yana kiasi, mnalizungusha sasa na maji, mnakwenda kwenye stage ambayo mnaanza kuingiza generator. Muone inafua umeme, je, inafua kiwango kile ambacho inatakiwa. Kwa hiyo ni process ya kutest. Lakini mambo yote hayo tunatarajia ikifika mwezi wa 6 yatakuwa yamekamilika.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.